Ya moja kwa moja hapa tuko ndani ya Vira Bondo TV. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Vira Bondo TV, usikosi kufuatilia vipindi vyetu, usikosi kusubscribe channel yetu. Hii ni Vira Bondo TV. Ya hapa nakwenda kuwajulisha ndugu zangu ambao wako Uingereza, kuna namba hapo ambayo imejionyesha. Tafadhali na nyinyi mtusaidie kupiga hiyo namba, kwa sababu kuna madawa fulani ya chloroquine ambayo inayotibu coronavirus ambayo mke wa aliyekuwa rais wa Kongo Kabila, mke wake Olive Lembe alikwenda kutoa hizo dawa kama msaada na akampa Dr. Muyembe kwa kusema eti kwamba hizo ni dawa ambazo zimetumiwa huko ili kusaidiza waathirika wa coronavirus. Lakini kufatana na uchunguzi kama gisi tulivyochunguza, kwa sababu tulichukua namba na tukawa tumeipiga, tukawa tumeongea na watu wanaotengeneza hizo dawa, wakasema wao hawatengenezi aina ya dawa hizo ambazo Olive Lembe alikwenda kumpatia dokta hapo ili isaidize kwenye hospitali kuwatibu waathirika wa magonjwa ya coronavirus. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa Vira Bondo TV, kitu ambacho tutakwenda kuwaomba, tafadhali msikunywe hizo dawa ambazo zinaandikiwa tablets, manake zinaandikiwa T A B L E na S. Dawa za ukweli za chloroquine zinaandikwa chloroquine, alafu zinakuwa na tablet. Tablet inaandikiwa ni T A B L E T na S. Hizo ndo dawa za ukweli za chloroquine, kwa sababu hata ukitizama hizi ambazo amekwenda kumpa dokta hapa, hata ile lebo yenyewe haiko kwenye ubora wake, ni lebo moja ambao ameweka ni ya uongo. Kwa hiyo ndugu zangu, tusevu maisha ya kila mtu, tusevu maisha ya Waafrika wote, tusevu maisha ya Wakongomani. Tafadhali msitumie hizo dawa ambazo Olive amekwenda kumpatia Dr. Muyembe hapo kwenye hospitali hapo Kinshasa. Ni dawa za uongo hizo, zina virusi zitakwenda kuwamaliza. Kwa sababu dawa za ukweli tumekwenda tumewapigia simu hao majamaa, kwa sababu kwenye hiyo dawa ambayo Olive Lembe ameituma wanaonesha eti hizo dawa zinatengenezewa Belgique, lakini ilivyopigwa hiyo namba Belgique hakutengenezwa hizo dawa, hizo dawa zinatengenezwa Uingereza. Na najua hapo niliwaonesha address na address iko kwenye mapicha hapo, na nimeonesha chupa za dawa za ukweli na chupa za dawa za uongo. Kwa hiyo tusevu maisha ya ndugu zetu, na naelewa tuko katika kipindi kigumu, na kwenye kipindi kigumu hichi ndo watu wengi watapenda kujionesha wanafanya misaada, na hiyo misaada itakuwa ni zidi ya kuangamiza jamii. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kongomani, tuweni makini sana, tuache kuwa mashabiki wa kusapoti ujinga na uongo. Ndo hiyo dawa ambayo Olive Lembe amekwenda kumpatia Dr. Muyembe, hiyo sio dawa ya ukweli, hiyo ni chloroquine fake, sio chloroquine ya ukweli, ni chloroquine fake. Kwa hiyo kuweni makini, kwa sababu tuchukulie hapa kipindi hichi corona imeingia, DRC wametangaza eti kwamba watu hawatolipa maji na hawatalipa moto, lakini mtizame maji ambayo yalitoka yalikuwa ni maji machafu. Sasa sijui itakuwa ni serikali gani isiyojali raia, isiyojali watu wake. Kwa hiyo kwa ule wote ambaye atakayepata hii video, tafadhali isambaze kwa mwenzako, isambaze kwa ndugu yako, ili tuendelee kusevu maisha ndugu zetu ambao wako Kongo, kwa sababu hali inavyoelekea tumeuawa sana, watu wameuawa sana Kongo kwa vita, watu wameuawa sana kwa Ebola, na mpaka leo corona imekuja, lakini wangali wanataka waendelee kuwaua watu. Na kitu kingine ambacho nitakwenda kuwaomba ndugu zangu, msikubali chanjo ya corona virus. Chanjo ya corona virus itakuwa ni ya uongo. Kwa sababu gani?
Kama wao wana chanjo na wanapenda kuitoa chanjo dhidi ya Wakongomani, kwa nini wasiitoe hiyo chanjo?
Make us feel better. It gives us a helping hand when all we have are feelings.
Kwa nini wasiitoe hiyo chanjo Itali? Ama kwa nini wasiitoe hiyo chanjo Hispania? Kwa sababu kule kuna waathirika wengi sana. Kwa nini wao wachukulie tu mpaka waende wakaitoe Kongo ama wakaitoe Afrika? Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu, nitawaomba tuweni makini sana, tuweni makini. Tizama, unaona chloroquine ya yeye Olive Lembe inaandikiwa tablets. Hii ndo chloroquine ya ukweli. Si mnaiona ya Olive Lembe inaandikiwa table, inamalizika na S bila kuwa emo na T. Chloroquine ya ukweli iko na T. Unaona pale kutable kunakuwa kumeandikiwa na T. Kwa hiyo ndugu zangu, nitawaomba tuweni makini sana, kwa sababu kipindi hichi ni kipindi kibaya. Kwa hiyo kwa wale wapenzi wa Vira Bondo TV, msikosi kuwa mnatufuatilia mada zetu. Nendeni YouTube, tunahitaji subscribe nyingi sana, kwa sababu sisi hapa tunawaletea taarifa za habari za ukweli. Kwa hiyo subscribe, like, comment, na ukiona kuna itilafu andika pale ili tuangalie ni kipi tutakwenda kukikerebisha ama kukirekebisha. Kwa hiyo ndugu zangu, nitawaomba video hii muisambaze sehemu popote, kwa sababu tuokoe maisha ya ndugu zetu kule, tuokoe maisha ya ndugu zetu maeneo popote, tuokoe maisha ya Mwafrika. Hizi chloroquine ambazo Olive Lembe amekwenda kuzitoa sio za ukweli, ni chloroquine feki na zina sumu, na ndo maana Dr. Muyembe amesema kwamba mbele ya kuzitumia hizi dawa atakwenda kwanza kuzipima. Kwa hiyo tulijaribu kupiga namba, kupiga simu na namba ndo hizi hapa. Kwa hiyo ndugu zangu ambao wako Uingereza ama wale wote ambao wana uwezo wa kupiga simu, pigeni simu na mpite mnauliza. Kwa hiyo hizi ndo dawa zenyewe tumewaonesha. Kuna aina tatu za chloroquine. Moja ni ya Olive na zile zingine mbili ni nzuri. Usikose kufuatilia mada yetu hapa, ni ndani ya Vira Bondo TV.